Uncle Shamte ameweka wazi mipango ya DiamondPlatnumz na Haji Manara kwa timu ya Yanga. Mwisho siku bana, stories zikawa ni mingi sana kupitia mtandao wa kijamii, ama mbanga zimekuwa ni mingi sana kupitia mtandao wa kijamii, na nikukumbushe kwamba miongoni mwa story kubwa sana ambazo zimewachanganya wakurungo mbalimbali ni kuhusiana na story hizi za Haji Manara pamoja na mtu mzima DiamondPlatnumz, hususan pale ambapo mtu mzima Uncle Shamte alipoamua kuweka wazi kabisa kile ambacho kinaendelea kati ya DiamondPlatnumz pamoja na Haji Manara. Kwa taarifa ambazo zimesambaa kinoma noma kupitia mtandao wa kijamii mpaka sasa hivi, Haji Manara yuko rasmi kabisa katika timu ya Yanga, lakini mwisho wa siku pia wakurungo mbalimbali wakajaribu pia kupeleleza ni nafasi gani ambayo Haji Manara ataenda kuwa pale Yanga. Je, atakuwa ni kama msemaji ama muhamasishaji wa timu? Na kama vile ambavyo wanafahamu vizuri kabisa, afisa habari ama msemaji wa timu ya Yanga hivi sasa ni Antonio, lakini mwisho wa siku kuna kile ambacho kinasemekana kusema kwamba Haji Manara anaweza pia akawa msemaji pale Yanga ama muhamasishaji. Kwa mbanga ni mingi sana kupitia mtandao wa kijamii, na hii bana imekuwa wazi kabisa na kile ambacho alikuwa amekiposti mtu mzima Uncle Shamte, lakini pia at the same times na mtu mzima Haji Manara kupitia akaunti yake ya Instagram. Mara ya kwanza kabisa ni kusanua kwamba Haji Manara aliandika akisema kwamba jamani, Mungu fundi nyie, siku moja tu nimeongezeka kilo 5, yaani full kunenepa wallahi. Isikieni hivyo hivyo ndugu zangu, Yanga raha sana, najiona mwepesi au sio? Sijui nilichelewa wapi Bugatti kuja klabu hii, Yanga yangu, au sio? Pale chini bana DiamondPlatnumz alikomenti emoji za kufurahi, au sio? Lakini pia Haji Manara aliandika na kusema kwamba ni siku 3 tu zimebaki kilele cha siku ya wananchi kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wachezaji wapya kutambulishwa, burudani kali kutoka kwa Koffi Olomide, na kisha itapigwa mechi ya kimataifa ya kirafiki baina ya Yanga FC pamoja na Zano FC kutoka Zambia. Shughuli nzima itakuwa live Azam Sports HD. So kile ambacho alikuwa amekionyesha mtu mzima Haji Manara inaonekana kabisa wazi kabisa, ni 100% kwamba yuko katika timu ya Yanga. Na mwisho wa siku pia Uncle Shamte anasemekana kwamba anaona kabisa basi mtu mzima DiamondPlatnumz pia naye bana, kile ambacho alikuwa anakifanya kule Simba ni kwamba rasmi pia naye amehamia katika timu ya Yanga, si ndio? Baada ya kuandika na kusema kwamba Mungu jalia huyu kipenzi cha wananchi aseme lolote juu ya Haji Manara. Yaani akaposti pale juu picha ya DiamondPlatnumz akasema kwamba Diamond inabidi aseme chochote kile kulingana na kile ambacho kinaendelea kupitia Haji Manara kufika pale mjini Yanga, si ndio? Mambo ni mengi sana, shughuli imekuwa ni nzito sana mjini hivi sasa baada ya Haji Manara kutua katika klabu ya Yanga. Mbanga ni nyingi sana, kuna maneno ambayo yanaendelea chini chini kuhusiana na Mwijaku bana kuzungumza vingi sana kulingana na kile ambacho kinaendelea, hususani baada ya mtu mzima Haji Manara kufika pale Yanga. Kuna story kama hivyo, si ndio? So comment yako ni muhimu sana kwa kile ambacho umekisikiza na kutazama. Niambie kwamba je, unahisi kwamba Haji Manara anafiti kuwa klabu ya Yanga ama ni vipi, si ndio? Na niambie pia kuhusiana na DiamondPlatnumz pia kuhamia katika timu ya Yanga. Niandikie hiyo comment yako hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri. Tamsafi OG kupitia KIM Media bana. Sasa hivi tutakuwa tuna kitu kipya kabisa ambacho tutakuwa tunazama na comment yako ile ambayo utakuwa ume comment hapo chini. So make sure kwamba una comment, lakini pia kwa yule yote ambaye atakuwa na share zaidi na zaidi na zaidi, basi tutapata nafasi pia ya siku moja kuzungumza naye kupitia KIM Media, si ndio? Itakuwa ni nzuri. Tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, check me now kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, lakini pia usisite pia kutufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kidogo noma, si ndio? Tufollow kupitia KIM Media itakuwa ni nzuri. Tamsafi OG always tunahakikisha kwamba naingia kitaani kuzakura A na B kuletea sinyo jaza burudani, alafu inakuwa ni nzuri. Tamsafi OG, na hii inaitwa The Daily Dose, kuto mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani kwa mastori makali, nikukumbushe kwamba hii ni chimbo pekee kabisa ambayo nakuletea exclusive story zile ambazo hukuwahi kuzisikia sehemu yoyote ile, unasikiliza hapa kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri. Tamsafi OG. Asante sana kwa timu yako nzuri na kibabe sana kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers, asante na kwaheri kwa sasa.